Ikiwa bado tumesalia hapa kupata moja mbili kuhusiana na kile ambacho kinajiri kwenye upande wa soka. Nipo na Hans. Nini hasa atatujuza siku hii ya leo? Kaa karibu na Manara TV ili uweze kufahamu. Hans, bonjour.
Comment ça va?
Ça va bien.
Nimejibu vizuri?
Hapo umepatia ndugu yangu. Mambo vipi? Darasa linaenda sasa.
Shwari kaka. Darasa linaenda.
Bwana, muda mrefu sana hatujaonana.
Ya, ni kweli nadhani last time tumeonana Kigali
Kigali. Miezi 9 tayari.
Uko unatuvuruga sana.
Miezi 9 bado tayari.
Kwa tumeenda mwezi ngapi?
Kwa mwaka jana ile kwenye mwezi wa 8 nafikiri.
Mwezi wa 8. Basi muda umeenda ndugu yangu. Mambo ni mengi pia.
Basi nikupe hongera bana, maana bado miezi miwili uitwe baba.
Kumbe ndo lilikuwa lengo lako.
Si uliniambia ni hesabu.
Au sio? Lakini wewe si uliacha mbegu kule.
Mimi sikupata nafasi, majukumu yalinikalia kuliko wewe.
Wewe mambo yako wewe bana, mimi najua chocho zako zote zilikuwa vipi.
Huyo unamsema Amani hapo.
Amani. Amani naye pia alifanya maajabu huko.
Alifanya maajabu.
Mkeyenge unajua alivyofika Kigali akajifunga inaitwaje hii?
Kibwebwe au?
Si, msuli rafiki yangu. Akajifunga msuli. Hajavaa kingine chochote.
Alitupa shida sana kwenye kuongea ongea, lugha zilimchanganya.
Basi
Unajua alikuwa akiagiza hadi chakula anauliza why single nyama.
sasa basi nikaa napita mtaani pale Wanyarwanda walivyomuona Mkeyenge akasema, Batanzania ni banene. Sasa Mkeyenge kaishamaliza pale.
Kashamaliza na alikuwa mkorofi sana kwenye chakula.
Alikuwa mkorofi sana. Yeye tena anakula huyo.
Na nimegundua kwamba unapokuwa na njaa unaweza kuongea lugha yoyote na ukaeleweka.
Ya, ni kweli kabisa.
Kwa sababu mimi sikuwahi kumsikia Mkenge akiongea Kiingereza, lakini alimix, aliwekewa nyama moja akitarajia nyama nyingi, akauliza why single nyama?
Why single? Na akafanyaje?
Mhudumu alielewa.
Akamwekea. Safi sana kaka.
Bwana, moja kwa moja tuende kwenye headlines za top scorer. Inashangaza sana kumuona Feisal Salum kwa mara ya kwanza, ndio kwanza mzunguko wa pili umetoka kuanza, goli 11 akifuatiwa na Aziz Stefan Ki.
Ya, kwanza nimpongeze sana Fei kwa hicho anachokifanya kwa sababu hakuwahi kukifanya before. Nadhani amekwenda Azamu, amekwenda next level. Ingawa hazungumzwi kwa ukubwa huo kwa sababu hayuko kwenye hizi timu mbili Simba na Yanga. Kwa hiyo kazi kubwa anayofanya inawezekana wanaoiona ni wachache au kuna watu wanaiona lakini wanaichukulia poa. Kiukweli amekuwa wa moto sana this season, anafunga mabao 11, lakini pia kwenye assist pia anahusika. Unajua ilifika hatua watu wakahisi labda Fei Toto sio playmaker kwa sababu hakuwa na hiyo ability ya kuichezesha timu, kutengeneza nafasi za kutosha, assist na mabao. Lakini this time around anafanya. Ukiwa ni advanced number 10, tunakudemand assist, tunakudemand magoli. Ndicho kitu ambacho anakifanya this season. Amekuwa na mwendelezo. So na enjoy sana performance yake. Aziz Ki naye alianza vizuri msimu. Quality yake, uwezo wake wa kupiga free kicks, mashuti ya mbali wote tunajua. Consistency alokuwa nayo, naye alipanda hapo juu akawa ameshikilia ule msimamo kwa muda. Sasa Fei amekuja kumshusha. Ina maana tunasubiri sasa ndani ya hizi siku 9 Yanga wana mechi 4, si ndio? Tunasubiri kuona Aziz Ki kitu gani ambacho anakifanya. Inawezekana Azizi asingechelewa kutoka kwenye timu yake ya taifa, kuna mechi ambazo alizikosa hapa kama 3. Inawezekana Azizi angekuwa labda na goli 15, lakini ndio hivyo imetokea, hakucheza hizo mechi kwa sababu hakuwepo, na alivyorejea mechi dhidi ya KMC kule Manungu hakuwa na performance nzuri kwa sababu alikuwa na struggle for fitness, lakini sasa hivi amerejea. Kwa hiyo tunasubiri kuona performance yake katika mechi zinazokuja. Lakini so far napenda sana hii battle ya top scorer kwamba wote ni namba 10. Yaani ukimtazama Fei ni namba 10, Aziz namba 10, Max 9 ni namba 10. Umeona kwenye ile vita inashangaza sana kwamba kati ya hao watu watatu hakuna namba 9. So hii inaonesha jinsi gani ambavyo sasa hivi tumeanza kuwa na viungo washambuliaji wenye accuracy na ability ya hali ya juu.
Huo ni kwa upande wa Feisal Salum pamoja na Aziz Ki, lakini siku za hivi karibuni pengine utuweke wazi, ni Chama anafananishwa na Pacome au Pacome anafananishwa na Chama?
Pacome anafananishwa na Chama na haijaja kwa bahati mbaya, kwa sababu ya kile kitu ambacho anakifanya uwanjani. Unajua Pacome ana perform kwenye ligi, ana perform pia Champions League, ni top scorer wa pili. Pia amehusika pia kwenye assist, nadhani ni assist 2 mpaka sasa hivi. So unaweza ukaona amehusika kwenye magoli 5, performance kubwa sana. Ukiperform dhidi ya Medeama away, Kaperform dhidi ya Medeama home, kaperform dhidi ya Belouizdad home, dhidi ya Al Ahly home and away. Ni performance ya hali ya juu sana. So watu hawakutaka kusubiri afanye hichi kitu kwa miaka mingi. Wameona ability aliyokuwa nayo sasa hivi inastahili kumfananisha na mtu ambaye amefanya makubwa kwenye soka la Tanzania ambaye ni Chota Chama. Nakumbuka hata kipindi Bruno Fernandes ameingia Man United baada ya kufunga mabao ya kutosha na assist, ilikuja battle ya Bruno na KDB. Kimsingi KDB alikuwa amefanya makubwa kwa muda mrefu, lakini ability aliyoonyesha Bruno Fernandes iliwafanya watu kuanzisha mijadala kwamba nani bora kati ya Bruno Fernandes na KDB. So hata huku kwetu sijashangaa kuona hizi comparison kati ya Pacome Zouzoua na Chota Chama kwa sababu wote wana perform katika high level.
Kitu kingine ambacho tungependa kukifahamu ni utamaduni wa wachezaji pale mikataba yao inapokaribia kumalizika, kiwango kinapanda sana. Kulikuwa na mgogoro sana wa Chama na uongozi wa Simba. Chama ameomba mgogoro uishe, sasa hivi kiwango cha Chama is unexplainable. Nini hasa kinajiri? Wachezaji wengi mikataba yao inapokaribia kwenda ukingoni, kiwango kinazidi kuja kwa ajili ya kuimarisha ubora au ni nini?
Ulichouliza uko sahihi sana 100%, yani uko sahihi kabisa, lakini kimsingi anachofanya Chama sasa hivi kama angekifanya toka mwanzoni mwa msimu, basi nadhani kwenye numbers hakuna mtu ambaye angekuwa anampata Chama. Lakini msimu umeanza akiwa yuko down, performance yake ilikuwa iko down, na hata maandalizi ya msimu mpya hayakuwa mazuri kwake, kwa sababu alikuwa ana train mwenyewe, alikuwa Palm Village pale beach ana train mwenyewe mpaka baadaye alivyokuja kwenda kuungana na wenzake Uturuki. So ile ilikuwa inaufanya msimu wake mwanzoni kudorora, na tuliona performance ambayo haieleweki mpaka ikafika hatua mashabiki wa Simba wakatamani sasa aondoke. Yaani huo ukubwa wakaanza kuukata, watu wakaanza kusahau yale makubwa ambayo amewahi kufanya kwa sababu haperform, umeona. Lakini imefika hatua ameona msimu unamalizika, anahitaji soko ya mkataba mpya pale Simba na anahitaji soko la nje ya Simba, kwa sababu kimsingi kuna timu ilikuwa inamhitaji Chama mwishoni mwa msimu uliopita na dili lilikuwa linakaribia kabisa kukamilika, Chama alikuwa anaondoka, lakini uongozi wa Simba ulimnyima barua, si ndio? Ulimnyima barua, so akaendelea kubaki. Kwa performance jinsi ilivyokuwa toka mwanzoni mwa msimu, inawezekana hata ile timu iliyotaka kumchukua last season ikabatilisha maamuzi, kwa sababu Afrika kuna wachezaji wengi wana perform. Sasa ukimwona mchezaji ambaye ulikuwa unamtaka haperform na umri umeenda, wakati unahisi huyu labda amechuja, tuachane naye. Sasa anachokifanya sasa hivi Chama ni kutafuta soko kote kote. Simba anakiwasha pale na kule sehemu nyingine anawambia mimi bado wa moto. Kwa kama mnanitaka mwishoni mwa msimu nileteni mpunga. Na nyie Simba kama mnanitaka sasa ndio muda sasa hivi nakaa kwenye kiti nawaambia ninachotaka. Na hii performance ni ya kwenda kuwagombanisha viongozi wa Simba na mashabiki. So kimsingi inawezekana kuna baadhi ya viongozi wa Simba ambao hawakuhitaji kuendelea na Chama kwa tabia za nje ya uwanja. Lakini kwa performance hii na soka la Tanzania lilivyo, unamwacha vipi Chama? Unampata nani mbadala? Je, huyo mbadala akija ataperform hata nusu ya Chama? Hapo viongozi ndo wanakuwa wanajiuliza, wasema Mungu wangu, itakuwaje sasa tukimleta huyo mtu akashindwa kuperform, mashabiki wanatua. Unajua mashabiki wetu jinsi walivyo, wakitikisa viongozi wao wenyewe huwa hawakai. Kwa hiyo ni vita, yani Chama anawagombanisha viongozi, anawagombanisha mashabiki, anazigombanisha timu nyingine za nje. Kwa hiyo yani performance tu ndio inaleta vita.
Prince Mpumelelo Dube ni kama amewasha hivi moto. Kitu ambacho amekifanya ni kitu ambacho tumekiona last season kutoka kwa Faisal Salum, ingawa Faisal yeye aliuvunja, ila Prince Dube ameomba kuuvunja mkataba. Nini hasa Dube anakikosa Azam kinachompelekea kutaka kuuvunja mkataba wake?
Well, mi nadhani Dube amejiunga na Azam mwaka 2020 akitokea Highlanders, si ndio? Ya kwao Zimbabwe. Amekuwepo kwenye ile timu toka mwaka 2016 17 ule msimu. At that time alikuwa na miaka 19 and he was superb kwa sababu alikuwa anafunga na alikuwa anacheza na wachezaji wengi wenye experience, lakini bado alikuwa anapata nafasi. Akapata transfer ya kwenda SuperSport United. Maisha yakuwa mazuri sana, akarejea tena Highlanders. Na baadaye ndo akaja kupata transfer ya kuja Azam. Msimu wake wa kwanza tunajua alichokifanya, bao 14. Msimu wa pili alipata injury na alifunga bao 1. This season mabao 7.
Ni performance ya hali ya juu. Lakini katika kipindi cha miaka 4 Dube hajawahi kufanikiwa kuchukua kombe la ligi kuu. Dube hakuwahi kufanikiwa hata kufika hatua ya makundi katika mashindano ya kimataifa. So hii inakuwa inamuuma sana. We kama mchezaji ukicheza, yes unahitaji pesa, lakini pia unahitaji kuweka legacy kwenye career yako. Utazaa mtoto, yule mtoto atakuuliza, baba, ulikuwa unafanya kazi gani? Mimi nilikuwa mchezaji bwana. Ulishinda nini baba? Kwenye kabati lako la vikombe la medali hakuna chochote. Utamwambia nini? Basi mtoto atakuchukulia kama wachezaji wa mitaani. Atashindwa kuappreciate kile, lakini mtoto ukimtolea medali ya CAF hiyo hapo kama ya shirikisho labda, au kamtolea medali ya ligi kuu au kombe, unamuonesha picha hizi hapa nimechukua mwanangu, basi anajua baba kweli. Hata kama yeye mtoto naye anacheza mpira, anakaza, anataka afanye zaidi ya baba. So pesa si kila kitu. Dube imefika hatua anahitaji vikombe. Azam inawezekana sio sehemu sahihi ya kumpa kila anachokitaka kwa sasa.
Kwa dau ambalo limewekwa, nadhani kuna urahisi wa kumtoa Dube.
Sidhani kama kuna timu Tanzania inaweza kulipa milioni 765 hata kesho. Pesa nyingi sana. Kinachonipa wasiwasi kwa sasa ni kwamba Dube hana tena mapenzi na Azam. Ndio maana amekuwa anajivunja hata kwenye baadhi ya mechi hachezi na yuko fit. So amepoteza commitment ya kuitumikia timu, si ndio? So kinachohitajika sasa hivi kama Azam ni kuangalia, kwa sababu Azam ni brand kubwa, ni kuangalia kitu gani ambacho kinaendelea. Inawezekana tukakushikilia wewe Dube, tukakataa hela pungufu na milioni 700, Dube ukabaki na usicheze kwa sababu hauko tena committed na timu, tutakuwa tumepoteza kila kitu. Why not tusichukue milioni 200, 300 tukamwachia Dube, afu sisi hiyo milioni 300 tukachukua mchezaji mwingine ambaye atakuwa yuko committed. Kama timu inayomtaka imchukue Dube naye awe na amani ya kwenda kushindania vikombe, na sisi Azam twende tutafute mshambuliaji mwingine pengine bora kuliko hata Dube kwa milioni 300 aje acheze. Kwa hiyo kuliko kubaki na mchezaji mbovu na baadaye ukaja kumwachia bure, kwa hiyo pia na migogoro, it's better ukamwachia mchezaji kwa hela sahihi. Yaani nikisema sahihi ni gharama sahihi. Kwa sasa sidhani kama Dube ana thamani ya milioni 700, to be honest. Sidhani kitu kama hicho. Kwa rekodi yake ya injury, milioni 700 ni hela nyingi sana. Watu wameshindwa kutoa 400 kwa Cesar Manzoki, teza 700 kwa Dube. Lazima tuwe wa kweli.
Watu wanasema wanataka kujilipua, maana anahusishwa sana na Young Africans.
Yanga sijui hata kesho Yanga haiwezi kutoa milioni 700 kwa Dube. I'm telling you. Na Bongo hakuna timu inaweza kutoa milioni 700 kusajili mchezaji. I'm telling you, dola 300,000. A lot of money. Pesa nyingi sana. Wao Azam nadhani mchezaji wao expensive ni dola 200,000 ambayo walimtoa Morocco, Sila. Dola 200,000. So ukitaja dola 300,000 hata wao hawajawahi kutoa hiyo hela. Sasa kwa maybe waje wa Pyramid, waje Al Ahly ndio wanaweza kutoa hiyo dola 300,000. Lakini kwetu sisi hapa Tanzania hakuna timu inaweza kutoa dola 300,000. Na je, Dube anahitajika nje? Ukweli ni kwamba Dube anahitajika hapa Bongo. Inakuwaje mnaendelea kubaki na mchezaji ambaye hayuko committed? Why not msimuuze kwa milioni 300, 200, mkakaa chini mkawasiliana na hiyo timu. Afu mchezaji ambaye haitaki timu akaondoka, nyie ile pesa mlioipata mkasajili mchezaji mwingine na yule mchezaji akapata amani ya kwenda sehemu anayoitaka 50-50.
Hans, tumalizie na upande wa NBC Premier League ambayo imerejea, Young Africans akiwa na kibarua kizito Lindi dhidi ya Namungo ambao tunaona sasa hivi bado haijajiweka sawa, na Simba Sports Club akielekea Morogoro dhidi ya Prison. Lipi kwenye dua yako katika hiyo?
Nadhani kwa sasa Simba na Yanga hawezi tena kuafford kudondosha points. Namungo alikuja kuwapa game tough sana Yanga Chamazi. Nadhani Yanga alishinda 1-0 kama unakumbuka. Ile Namungo ya Dennis Kitambi unakumbuka eh?
Ile ni Namungo ya Kaze, Cedric Kaze.
No, alikuwa ni si ndo alikuwa kaiachia kaingia Kitambi game ya pili.
Baada ya kupoteza.
Yule Kaze si walimfukuza akaja Kitambi, ndo akaja kuwapa game ngumu sana Yanga hapa. Bao nadhani alifunga muda eh? Kama alifunga muda.
Nafikiri Kitambi alishika timu ni dhidi ya Simba ambapo goli la kwanza lilifungwa na Roland Lusajo.
Kweli?
So ile ilikuwa ni ya kazi.
Ile ilikuwa ya kazi ile Azam Complex.
Basi ilikuwa ni game ngumu sana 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 sana. Kwa hiyo inakuwa inaleta ukakasi. Alafu ukiangalia fixtures za Yanga na Namungo pia zimekuwa ni ngumu sana. Toka Namungo amepanda daraja. Kwa lazima uweke hiyo heshima ya mpira. Lakini my friend, kwa moment kama hii ambayo Yanga tayari anajijua amequalify hatua ya robo finali, afu Yanga anamuona Simba huyo naye kachanua, ni ngumu sana kudondosha points. Wanao wachezaji ambao hata wasipocheza vizuri kama kitimu, lakini mchezaji binafsi anaweza kaamua game. Aziz Ki ameamua game nyingi sana msimu huu ambazo Yanga wamecheza vibaya. From nowhere anafunga bao, Yanga wanashinda. Kwa mfano ile game na Tabora, Yanga wacheza poor sana. From nowhere Azizi akapiga free kick, goli. Yanga akachukua point 3. Hiyo game na Namungo umeitaja, game nyingi pia muda ameamua this season. Bao dakika za lala salama. Game na Coast imeamuliwa na nani? Clement Mzize. Pacome naye kuna game anaweza akaamua. Lakini as a team wamecheza vibaya. Ni kwa sababu Yanga wana hao wachezaji wenye hiyo ability. Kwa hiyo kwa experience, quality, ability na jinsi msimu ulivyoanza, home advantage, kwa sababu hata kama Namungo wako nyumbani, bado Yanga ana home advantage. Kwa sababu Simba na Yanga hawana viwanja vya ugenini. Simba na Yanga popote wanapokwenda wako nyumbani, mashabiki ni wa kwao. Kwa hiyo Namungo yuko nyumbani, lakini home advantage ni ya Yanga.
Hivi kwa upande wa Simba?
Kwa upande wa Simba nao nadhani kwa sasa ni muda ambao wa kuonesha consistency. Nimependa sana performance yao ya juzi na natamani sana kuona wanaendelea kufanya hicho walichokifanya. Cheza vizuri sana, wali create nafasi za kutosha. Saido alikuwa kwenye ubora wake, Chama alikuwa kwenye ubora wake, Fabrice Ngoma kwenye midfield alikuwa na sound ya hatari sana. Pasi zake zile zilikuwa zina nguvu sana. So kama watakopi ile performance ya Jwaneng wakaenda kuipaste mbele ya Prisons, hakuna namna Prisons anapona. Hakuna namna Prisons anapona. So nategemea katika hii round Simba na Yanga wote watachukua point 3. Kama ni mambo ya kupoteza wasubiri huko mwezi wa 4 watakapokutana. Nadhani yani kwa sasa kwa experience ya hizi team ni ngumu sana kudondosha points. I'm telling you.
Hans, tumalizie na kimataifa, timu zetu kwa mara ya kwanza katika nane bora, tunaizungumzia Simba na Yanga nusu fainali. Moja ya klabu zetu naona ikifika hiyo hatua.
To be honest,
Umehema sana.
kwa sababu najua nachotaka kwenda kuongea kitaleta nini. Kwa msimu huu tuna timu moja inakwenda nusu. Kwa timu moja inakwenda nusu.
Ipi?
Nadhani kwa fixture jinsi ilivyo, Simba ana possibility ya kukutana na Mamelodi, Al Ahly na Petro. Katika hizo timu tatu, Simba kama ataitoa timu mojawapo kwenye hatua ya robo finali ni story. Ni story. Lakini kama hizo timu zote tatu itakakutana na Simba, kama mojawapo itamtoa Simba, sio story. Kutokana na quality na performance yao kwa misimu iliyopita. Hawa Petro nadhani kila mtu haihitaji hata explanation. Tumeona ushiriki wao karibu misimu minne iliyopita kwenye haya mashindano. Ndio hii Petro ambayo kwenye group stages haija concede goli lolote. Wao ni kufunga tu, kupata sare ya bila bila na kushinda. Sasa kama uko kwenye group ambalo lina Al Hilal Omdurman, Esperance de Tunis na wale Etoile du Sahel, afu kati ya hao wote watatu hakuna mtu anafurukuta hata kufunga bao kwako, nadhani tunaweza tukaona jinsi ambavyo hiyo timu iko strong, na tunajua pia performance ya Simba kwa miaka miwili iliyopita. Umeona? So kwangu mimi Petro ni favorite. Haihitaji definition kwa Al Ahly na Mamelodi, kila mtu anaujua ukubwa. So that's why nimesema kama Simba atatoa timu mojawapo kati ya hizo tatu atakazokutana nayo itakuwa ni story, lakini zenyewe zikimuondoa sio story. Lakini Dar es Salaam Young Africans, Dar es Salaam Young Africans nadhani kati ya wale wote jinsi walivyo atamwogopa zaidi Mamelodi Sundowns. I think kwa quality ya Yanga waliokuwa nayo kwa misimu miwili iliyopita, Wanaweza kwenda toe to toe na Petro de Luanda.
Esperance hapo.
No, Esperance kama za nafasi ya pili.
Ya pili.
Sasa kama atakutana na ASEC Mimosas, I think Yanga ni favorite kupita. Kwa hiyo ukiangalia katika kwa njia ya Simba na Yanga, inawezekana Yanga ana afueni kidogo kwa timu mbili. Kwa Petro anaweza kaenda nao toe to toe, lakini kwa ASEC Yanga ni favorite. Lakini huku kwa Mamelodi, nadhani Mamelodi akimtoa haitokuwa story.
Shukrani sana.
Nashukuru kaka.
Nikushukuru sana mtazamaji wa Manara.